Kwanza kwa majina yangu naitwa Amos Mkama Chuma, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tegeta, mtaa huu ambako leo GSM wamefika ndani ya eneo langu la kiutawala. Kipekee ni washukuru GSM kwa kuwa wamekuwa ni wadau wakubwa katika mtaa wangu wa Tegeta, na kabla hawajafika kwenye hii shule ya Pius Msekwa walianza na shule ya msingi Tegeta, kisha wakaja shule ya msingi Kunduchi, na hatimaye leo wanakuja kutoa tena vifaa vya hifadhia taka shule hii ya Pius Msekwa.
Kwa majina naitwa Madam Venance Betila, ni mwalimu mkuu msaidizi katika shule ya msingi Pius Msekwa. Kuanzia sasa naamini shule yetu itakuwa safi sana. Tumepokea kwa mikono miwili msaada ambao mmetupatia kwa ajili ya mazingira ya shule yetu. Tunawashukuru na tunaahidi kuvitumia vizuri ipasavyo na kuvitunza tukishirikiana walimu pamoja na wanafunzi wetu na jamii nzima ya inayotuzunguka mahali hapa.
Kwa majina naitwa Faith Gugu, ni mkuu wa kitengo cha GSM Foundation. Siku ya leo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2024 tulikuwa na tukio la kukabidhi vifaa vya utunzaji taka katika shule ya msingi ya Pius Msekwa hapa Tegeta, ikiwa ni mwendelezo wa jitihada za GSM Foundation kwa udhamini wa GSM Group kuhakikisha kwamba shule za msingi ambazo tuliziainisha katika utafiti wetu wa awali na kugundua zina changamoto za vifaa vya ukusanyaji taka pamoja na utunzaji wa mazingira ya shuleni kwa ujumla. Kwa hiyo ikiwa ni mwendelezo wa zoezi hilo, leo tumekuja hapa shule ya msingi ya Pius Msekwa kukabidhi vifaa hivyo ambavyo kimsingi ni mapipa ya kukusanyia taka ambayo mnayaona katika mazingira ya shule, mapipa 15. Lakini pia tumetoa dustbins, classroom dustbins, idadi 25 ambazo kila darasa tunataka kuhakikisha kwamba ina sehemu ya kuhifadhia taka. Lakini pia tumetoa wheelbarrow moja ambayo hiyo itatumika katika kukusanya taka za nje. Sisi kama GSM Foundation, kwa udhamini wa GSM Group tulianza zoezi hili ama tulianza mradi huu takriban miezi mitatu iliyopita, na so far tumeweza kutoa misaada ya vifaa vya uhifadhi taka katika shule tatu. Mwanzoni tulianza na shule ya Kunduchi Primary School, baadaye tukaenda Tegeta Primary School, na leo tulikuwa tukikabidhi vifaa hivi katika shule ya Pius Msekwa. Shule hizi tatu ni za awali tulizoanza nazo, lakini tumeainisha shule takriban 21 ambazo kufikia June next year inshallah tutakuwa tumeweza kuzifikia na kukabidhi vifaa hivi vya ukusanyaji taka. Tuko tayari kuungana na wadau mbalimbali wa maendeleo, makampuni mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wataguswa kuhakikisha kwamba shule ambazo watoto wetu wanasoma, especially shule hizi za awali, ziko salama. Kwa hiyo tunategemea tutaendelea kutafuta wadau wengine ambao watakuwa tayari kuungana nasi mkono, nasi tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu tuweze kuungana mikono ili kuhakikisha kwamba shule hizi changamoto ili kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hizi ambazo zinazikumba shule zetu za watoto za awali.